Na mamangu, tunakushukuru kwa kuweza kufika kwenye kikao Mheshimiwa Subira Mgalu, lakini tunataka tujue kwa maana umeweza kufika katika huu mkutano wa mwenyekiti wa kitongoji cha kwa Kibosha. Bagamoyo ni kubwa na kuna wenye viti wengi, wao hawafanyi mikutano kama hii ya kuweza kuibua kero za wananchi na kuleta maendeleo katika vijiji. Unaeleza nini wa wenye viti kama hao?
Kwanza nishukuru kama ambavyo nimezungumza kwenye sehemu ya hotuba yangu nikimpongeza Mwenyekiti Shabani wa kitongoji kwa Kibosha kwa kuandaa mkutano. Kwa kuwa mimi nina miezi 6 tu tangu nimechaguliwa kwa mbunge, nitoe tu wito, sisemi kwamba wafanye, lakini nitoe wito kwamba viongozi wote tuliochaguliwa kuanzia ngazi ya mbunge, madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, tutimize wajibu wetu kwa kadri katiba, sheria, kanuni mbalimbali zinavyohitaji. Kama inahitajika kufanya mkutano ngazi ya kijiji, kusoma taarifa na matumizi, basi tufanye. Ngazi ya vitongoji basi tufanye, kwa sababu hao walipewa ni maelekezo ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kupitia mwenyekiti wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mimi natoa wito tu, najua muda bado, kwa mfano tumefanya mkutano wa mwaka mmoja na nusu na wao wanaandaa, lakini kuna mikutano nilishawahi kuisikia pale kata ya Kisutu. Kwa hiyo vitongoji vyote tufanye mikutano, tusome taarifa ya mapato na matumizi, lakini pia tupokee kero za wananchi, tujibu, tufafanue, tujadili maendeleo. Na ukitambua tunaelekea kwenye kuwa na mitaa, kwa hiyo ni muhimu kufanya hiyo mikutano ili tutakapofanya uchaguzi wa mitaa na mitaa itakapokabidhiwa, mitaa mingine inaunganishwa vitongoji vingine kwa mtaa mmoja, ni rahisi pia kurahisisha makabidhiano. Watu wa mtaa huo watajua wametoka wapi, wanaelekea wapi. Kwa hiyo mimi niseme tu, natambua pia waheshimiwa madiwani wamekuwa wakifanya ziara, kutembelea miradi katika maeneo yao, mikutano na wananchi. Kwa hiyo sisi tuongeze, haipendezi kwamba atakapokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu zipo kero ndo zitasemwa pale, wakati zingine tunazimudu. Lakini hapo maswali yanaulizwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati sisi viongozi wa ngazi za chini tuna wajibu wa kujibu hayo maswali, lakini kuwa karibu na wananchi. Kuna changamoto zinazotatua sisi hazipaswi kumsubiri waziri mkuu. Tukifanya mkutano mara kwa mara, sidhani kama hata akija waziri mkuu watu wanaenda kusema hoja ambazo ziko ndani ya mamlaka zetu, watasema yale mambo ambayo sisi yametushinda. Kwa hiyo mimi nisisitize tu wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, wenye viti kata zetu, waheshimiwa madiwani, mnaendelea na kazi nzuri, tufanye ziara, tufanye mikutano.
Sawa naam, na unawaambiaje wananchi ambao wao wamekuwa wakijitokeza na kumuunga mkono mwenyekiti Shabani mpaka leo ameweza kusoma bajeti yake ya maendeleo takriban milioni 970 ameweza kutumia katika hizi shughuli za maendeleo. Hao wadau wanaochangia kuweza kuisaidia serikali, unawaambiaje wananchi hao?
Kwanza nirekebishe hapa, leo imesomwa taarifa ya maendeleo ya milioni 97.
97, naam.
Kwa hiyo mimi 97 kwenye ngazi ya kitongoji sio ndogo tena, za kuchangia changia zitoke serikali kuu au halmashauri ni nyingi sana.
Naam.
Kwa hiyo niwapongeze wananchi, wadau wa maendeleo kwa kazi nzuri walioifanya, wanavyoendelea kuchangia. Mjenga nchi ni mwananchi, hela hazijatoka halmashauri wala serikali kuu, lakini wamechanga. Lakini kuchangia ina maana wana imani na kiongozi wao. Mimi nimpongeze mwenyekiti Shabani kwa kuongoza kitongoji chake vizuri, kwa kuvutia wadau wa maendeleo, kwa kuwa ushawishi kwa wananchi wake, kwa sababu unaweza kutangaza michango na usichangiwe. Kwa hiyo rai yangu tu hii inatupa darasa kwamba viongozi tukiwa karibu na wananchi hakuna kitakachoshindikana. Watachangia, tutafanya nao kazi pamoja, tutatatua changamoto na zile ambazo kubwa basi tutasubiri mamlaka yetu za serikali. Lakini nimefurahi sana kuona kitongoji cha Kwakibosha kimemuunga mkono kwa vitendo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwatumikia wananchi wao kwa kero hii ya barabara na maeneo mengine ambazo wamepunguza, sio hazijaisha, lakini kule kupunguza kimeleta uheni hata kwa chama chetu cha Mapinduzi kinasemwa vizuri, lakini hata rais wetu wanasemwa vizuri kwa sababu mwakilishi wake kwenye ngazi ya kitongoji amefanya kazi iliyotukuka. Lakini pia na diwani nimeona amemaliza ziara kwenye vitongoji vyake hapa na madiwani mengine, lakini tuongeze kasi.
Mama, asante. Mimi naomba nikushukuru na nikutakie safari njema.
Asante sana, nashukuru.
Haya, asante sana. Haya, asante.